Wa West TV.
Na hujambo mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tunasema asante kwa kutuchagua. Lakini kubwa zaidi, imani yetu ubuheri wa afya mtazamaji wetu. Kama si hivyo basi tunakuombea mema, tunakuombea mazuri kwa Mwenyezi Mungu uweze kuwa salama katika ujenzi wa familia yako, lakini pia katika ujenzi wa nchi yetu ya Tanzania. Asante kwa kutuchagua na nikaribisha moja kwa moja katika uchambuzi na kudodosa yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, yale ya kimichezo kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi siku hii ya leo tutakwenda kuangazia kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club baada ya thank you, thank you zilizokuwa 9 sasa ni welcome, welcome, welcome. Tunaona Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe wameongezewa kandarasi mpaka mwaka 2025, huku kandarasi ya Mohamed Hussein ikisemekana kwamba ni kandarasi ghali zaidi kwa wachezaji wa Kitanzania kwa sasa. Lakini pia tutakwenda kuangazia David Kameta Duchu naye kurejea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini je, Simba Sports Club wamemaliza usajili wao au la? Tutakwenda kuangazia hapa hapa. Tutakwenda pia kuangalia wale waliosajiliwa mpaka sasa, lakini pia wale ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia bado wale ambao wanahitajika na klabu ya Simba Sports Club kama goalkeeper pamoja na kiungo mmoja ambaye atakwenda kusaidiana na kina kiungo Ponda Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté pale katikati kuhakikisha Simba inaendelea kuwa hatari zaidi katika eneo la katikati. Hayo ni machache kati ya mengi yatakayokwenda kuyagusia ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini ndani ya klabu ya Yanga nao bana wanaambiwa usajili unaendelea huko taratibu. Tutakwenda pia kuangazia usajili wao, nini ambacho wamepania kukifanya msimu wa 2023 2024 chini ya kocha wao mkuu Mwargentina huyu Gamondi. Pia tuandikie maoni yako, nafikiri Gamondi kocha mpya wa klabu ya Yanga anaweza akaifikisha Yanga pale ambapo wanahitaji, kwa sababu tunaona Nasir bin Nabi aliifikisha Yanga katika kilele cha mafanikio ya soka lao pale ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, yani inamaanisha ndani ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young African. Lakini pia nikuombe na nikusihi, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tu tutakapokuwa tukizichapisha. Tutakuwa na gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Mwanaspoti pamoja na magazeti mengine mengi ambayo yameandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo. Bila kusahau tutakwenda pia kuangalia tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka kule barani Ulaya. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa juu kabisa na kuambia Gamondi boli litapigwa sana, Hersi yasema vyuma vinakuja. Bana, klabu ya Yanga mpaka sasa imeweza kufanikiwa kumtangaza mchezaji mmoja tu ambaye ni Nickson Kibabage, raia huyu wa Tanzania, huku wachezaji wengine wote bado hawajatangazwa na kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Lakini Engineer Hersi Said anakuambia vyuma vinakuja, wanaendelea kuweka mambo sawa, huku Gamondi kocha mpya wa klabu ya Yanga anakuambia boli lazima lipigwe sana ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokana na mifumo yake, kutokana na kile ambacho amekiona ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Mchezo wa kirafiki siku hii ya leo ni Cambridge dhidi ya Tottenham Hotspur majira saa 2:20 usiku, saa 2 kamili usiku kule barani Ulaya. Lakini habari kubwa kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club anakuambia mmemsikia, lakini Malone awapa kiburi Simba, timu ifuata Hull City Ulaya. Bana, siku ya leo klabu ya Simba inaondoka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Uturuki, ambako huko pia klabu ya Hull City ambayo inashiriki ligi daraja ya kwanza nchini Uingereza ipo kule. Kwa hiyo tusishangae kuona klabu ya Simba ikicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Hull City kutoka pale nchini Uingereza. Lakini pia unaambiwa Malone beki huyu kisiki, beki huyu wa CAF anaendelea kuwapa kiburi klabu ya Simba katika eneo hilo la ulinzi kutokana na kiwango bora na uwezo mkubwa ambao wanao bwana mdogo huyu. Mpaka sasa wanaambiwa ndani ya klabu ya Simba thank you ni 9. Nikukumbushe tu Augustine Okrah hayupo, Erasto Edward Nyoni.
Kina Gadiel Michael, bila kusahau wachezaji wengine kama kina Mohamed Ouattara, naye hayupo ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba Sports Club. Hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao wamepewa thank you, lakini wachezaji ambao wamesajiliwa mpaka sasa tunamuona Che Malone, beki huyu wakati ambaye atasaidiana na Henock Inonga Baka amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Aubin Kramo winga huyu kutoka ASEC Mimosas naye amesajiliwa, bila kumsahau Willy Onana ambaye naye amesajiliwa kutoka klabu ya Lion Sport ya nchini Uganda. Lakini kubwa zaidi, Mtanzania David Kameta Duchu amerejeshwa ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Simba Sports Club akitokea klabu ya Mtibwa Sugar baada ya kufanya vizuri sana msimu uliopita akiwa na klabu yake ya Mtibwa Sugar ambako huko alikuwa akidumu kwa mkopo. Lakini possible lineup ya Manchester United msimu ujao, naambiwa golini ni Onana, lakini mabeki wa kati ni Varane, Martinez, mabeki wa pembeni Bissaka, Shaw, lakini pia katikati ni Bruno Fernandes, Casemiro, bila kumsahau Anthony Mount pamoja na Rashford, Hojlund akikamaliza namba 9 pale. Hicho ni kikosi ambacho kinazamiwa kuanza msimu wa 2023-24 ndani ya kikosi cha Manchester United. Lakini kwa upande wa klabu ya Arsenal golini ni Ramsdale, lakini mabeki wa katikati ni Saliba na Gabriel, huku Timber pamoja na Zinchenko pembeni kule, lakini Thomas Partey, Declan Rice katikati, huku Odegaard, Kai Havertz, Saka pamoja na Gabriel Jesus wakimalizia eneo la ushambuliaji pale. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa nakwambia, Kapombe aongeza mkataba Simba Sports Club hadi mwaka 2025. Huyu ni Shomari Kapombe, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala na yeye ameweza kuongeza mkataba mpaka mwaka 2023 kuendelea kudumu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku Haji Manara awapaza uso Simba issue ya Jean Baleke. Wengi walijua Baleke hawezi kurudi nchini Tanzania, ameshindwa kumalizana na klabu ya Simba, lakini aibu imewakuta wao waliosambaza habari kwamba Baleke anaondoka nchini Tanzania, ameshindwa kumalizana na klabu ya Simba. Kumbe Baleke alikuwa anakwenda kuweka sawa masuala yake ya pasipoti na akarejea nchini jana, leo tayari kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kambi dhidi na timu yake ya Simba Sports Club. Lakini wachezaji Singida Fountain Gate wapimwa afya tayari kwenda kambini, lakini Mayele anatamani kubaki Yanga na waachia viongozi. Hiyo ni kauli ya Fiston Kalala Mayele, anakuambia anatamani kubakia ndani ya kikosi cha Yanga, lakini yote hayo anawaachia viongozi wa klabu ya Yanga aone nini kitatokea, nini watakifanya ili kuhakikisha wanambakisha. Lakini Mpore anukia Yanga Sports Club akutana na mabosi kuyajenga. Bana Jordi Amani Mpore, mchezaji ambaye alitoka Geita Gold na kujiunga FC Lupopo ya kule nchini Kongo, naambiwa yuko mbioni kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Lakini Tshabalala naye aongeza mkataba hadi 2025 ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku Harry Kane Bayern waweka dau la pili kumng'oa Kane ndani ya kikosi cha Tottenham Hotspur. Lakini Simba yataja watatu wapya kusajiliwa. Bana, hayo ni machache kati ya mengi ambayo nilikudodosea utapata katika magazeti siku hii ya leo. Asante na nakutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.